Club kushindwa kupata alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani.
Shida kwa kweli wachezaji wajitumi. Tunasema ukweli kabisa, wachezaji wajitumi. Wachezaji kabisa, mnaona kabisa kwamba hata kocha mwenyewe kwa kweli alichokifanya kwa leo kwa kweli haijatupendeza sisi wana Simba. Hivi kama hivi kwa mpira kama huu kwa kweli mimi naamini kwamba watu watakata tamaa kuja uwanjani kwa mtindo huu. Haiwezekani wewe unamtoa Che Malone. Unajua kabisa Che Malone amefanya kazi kubwa pale, unamtoa Che Malone. Unamwacha nani huyu Mzamiru. Mzamiru muda wote unamwacha kabisa toka dakika ya mwanzo mpaka ya tano mimi sijaona Mzamiru amefanya kazi. Umeona bana? Yaani ni kitu ambacho kwa kweli viongozi wao na benchi la ufundi leo haijatutendea haki kabisa.
Lakini Simba ina kikosi kipana, unalalamika kutolewa kwa Che Malone peke yake inaweza kuwa shida nyewe kushindwa kupata alama tatu.
Na kwambia hivi, hebu tazama kwanza baada ya kutoka Che Malone mpira tumeutafutaje sisi? Yaani tumechezewa mpira mpaka anarusha goli baada ya kutoka Che Malone. Yaani hakuna alichokifanya kocha baada ya kumtoa Che Malone. Unajua Saido hayuko mchezoni. Mzamiru Yasini pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuma roho sana sisi kama wana Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja kuisupport Simba yetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio wamefumba macho. Hivyo wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Wanatutaka nini hawa viongozi wetu? Wanataka kitu gani sisi?
Sasa unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuanzia nje. Leo hii unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio masababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani. Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu. Na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwapige nje ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli huyu kweli ni kocha wa magolikipa. Mimi simuamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama alivyo malengo yenu?
Ngumu, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali.
Ah bwana.
Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, nawaambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Lakini nyinyi wazoefu huku mnasema.
Sisi ni wazoefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote. Hii nembo ya Simba ndio nzoefu lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bwana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala. Na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji wanaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba ni kama vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa Simba.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja wasajili, hakuna wachezaji. Saido kashazeeka. Kuna wachezaji wengine watakuwa katwe panga waondoke kabisa kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu ambao anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anaojituma kwenye timu. Timu ya Simba anaojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wenzetu angalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa, wangefungwa hata goli 4 au 3. ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi nasema kwamba sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Limebaki jina tu, hakuna wachezaji pale. Hakuna wachezaji ambao wanajituma useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua. Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha. Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji kama hawafanyi vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana? Wachezaji wengi hawajajituma. Aliyojituma nakwambia ni watu wawili. Che Malone na Kibu Denis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma. Hao wengine ovyo kabisa, hamna kitu chochote.
Saku, neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba.
Neno la mwisho mimi nasema hivi, viongozi wa Simba tutathmini, hatutaingia uwanjani, wataingia wenyewe.